Mama alikosa usalama, watoto wakakosa usalama wao, maisha yao ya baadaye yakafuatwa na mambo mengi na hata laana nyingi. Lakini hatuwezi kukoma hapo tu na tuangalie mambo yakiharibika, tutaendelea kurekebishana mmoja na mwingine, na najua Mungu atatujalia mazuri. Na kwa wale ambao ni Wakristo kama mimi, basi soma Mwanzo 24 yote ikiwezekana, na utasikia mambo haya ya kwamba baraka ya kuzaa kizazi ambacho ni kimefanikiwa na kimebarikiwa haitoki kwa kina mume ambaye anaoa binti yule, ila familia ya binti ndio wanabariki mtoto wao na wanambariki na baraka ili azae watu wenye hekima, watu ambao ni wajasiri, watu ambao ni viongozi na watu ambao ni watetezi wa haki na mali zao. Hiyo unaweza kuipata mstari wa 58, mstari wa 59 na 60. Unaweza kusoma Mwanzo 24 mstari wa 58, 59 na 60. Hapo utasikia baraka inatoka sehemu mahali ambapo binti ametoka yule. Ni ile familia inayobariki binti wao ili ajapo kwako we mwanaume akaweze kuzaa na kuzaa watu ambao ni wa heshima, watu welevu wale, watu ambao ni jasiri na watu watetezi wa hali na mali zao. Kwa hivyo hilo jambo usije ukalichukulia kawaida. Kuna watu wanasema mimi sijali. Ndiyo, hujali wakati huu, lakini kuna wakati waja ambapo utapata kujali. Wengine wanasema mambo haya siyaelewi. Basi ndiposa tuko mitamboni upate kuyaelewa. Kwa hivyo tusikilizane vizuri hapa na tuelezane ukweli wa mambo hapa. Wakati unapolipa mahali, hakuna mwanamke ambaye anaweza kununuliwa na bei ya mahali. Bali unawapelekea wazazi na familia na jamii ya binti yule mambo ya kuwarudishia shukrani. Unawatunza na kuambia ni asanti. Hata kama tunaita kupeleka mali zile mahali, basi ni sehemu ya shukrani, sababu hamna mwanamke awezaye kununuliwa kwa bei fulani. Ila tunawashukuru wazazi wa mke yule, wazazi wa binti yule na familia zao wale. Wakisha furahia, basi wanatamka baraka kwa binti wao, wanabariki tumbo la binti wao, naye popote atakapokwenda kuoleka, basi atazaa watoto wenye hekima, watoto wenye ambao ni watoto wajasiri, ni watoto ambao wana ufahamu, na watoto ambao ni watetezi, na watetezi sio tu wa maisha yao bali na hata mali zao. Kwa hivyo tusije tukapuuza. Na kuna wale ambao ni don't care, ambao wanasema kwani hata zaa nikimuoa utazaa sababu na mbegu we mwanaume. Lakini kuzaa ni jambo moja, ila kuzaa kile ambacho kitaleta faida ni jambo lingine. Mambo hayo msiyapuuze, sababu ukiyapuuza madhara itawafuata. Na kwa hivyo tutoke hapo sasa sehemu hiyo, tuseme namna gani ulinzi ule wa mahali watu hawa, I mean, mambo ambayo inadamana na ulinzi ule sio tu ya mambo ya kawaida. Ni mambo ambayo inashughulikia hata ulinzi wa mambo yasiyoonekana kwa macho. Katika dunia ya kiroho kuna mambo mengi sana, lakini wakati ambapo unakamilisha mambo yale jinsi ambavyo yanatakiwa yaendeleshwe, jameni, kuna kinga na hata katika dunia ya kiroho isiyoonekana kwa macho. Tutoke hapo. Baba pia anatakiwa ajue wakati wowote ambapo yuko na amejaliwa watoto, anatakiwa ajue ni yeye ambaye Mungu amemwandaa alinde watoto wake tokana na maovu na mambo mabaya yaliyomo duniani hii.
Kumbuka nimesema mara kwa mara, watoto huumia hisia zao kama jinsi ambavyo tunaumia nasi hisia zetu. Na wakati wowote ambapo baba hajitokezi kuwalinda watoto wake na hisia zao zinazoumia, basi kuna hatari. Ni vizuri waelimishwe na wajue baba zote eti watoto wanawahitaji, sio tu kwa chakula, sio tu kwa mavazi, sio tu kwa viatu kuwanunulia, ila pia kuwakinga hisia zao na pia kuwakinga katika maombi, kuwaombea, sababu mambo ni mengi na hatari ni nyingi ambazo zinawakumba watoto. Na kumbuka tutaingia sehemu ya kuwa kuhani na nitakuonyesha jinsi ya kuwa kuhani mwema. Basi kabla tujafika kule, ni kazi yako baba kuwakinga, kuwalinda watoto wako kimaombi na kuweza kuwazingira kwa ukuta wa moto kimaombi, sababu wengi ndio maadui wa watoto wale kuliko marafiki. Wengi wanatamani wawadhuru watoto wale. Kwa hivyo usiposimama katika pengo, wale watoto wanaweza kudhuriwa na wabaya wa dunia hii. Wale watoto wanaweza kupingwa na wabaya wa dunia hii. Wanaweza kutendwa unyama na wabaya wa dunia hii. Kwa hivyo baba mzuri alilinda vijana wake pia na wasichana wake. Na nyakati hizi tuna hatari sana, sababu tuna baba wengi ambao hawatulii. Walizaa ila hawajui kulea, walizaa ila hawajui kutunza, walizaa ila hawajui kulinda. Wakati umefika tuelezane ukweli, na hata sana sana kwa vijana wetu ambao pia wanaingia katika ndoa, tuwaambiane ukweli ya kwamba kuzaa ni jambo moja, kulea ni jambo lingine. Kulea ni jambo moja, kukinga ni lingine. Basi lazima kuwe na baba ambao wamepata na kupokezwa ushauri mzuri ili wasipuuze sehemu ya ulezi ama sehemu ya ulinzi hii ambao tunaiongelelea. Kwa hivyo popote ulipo wewe baba mzuri, na wewe ambao unatamani kuona kizazi cha kesho na kesho kutwa, basi jitoe, uwalinde watoto wako, uwalinde hisia zao, uwalinde wakati ambapo wamejeruhiwa kule nje, wakati wamegonjeka simama na wao, wakati wametaabishwa simama na wao, wakati wanajihisi hawawezi simama na wao. Na kuna siku ambayo mambo hayo yatazaa faida ambazo hukudhania. Mambo unayofanya wakati huu yaweza kuwa hayataonekana kwa macho, ila siku zijazo mambo haya yatakuja kudhihirika wazi na hayatafichika tena. Kwa hivyo jambo lingine ambalo lazima tuweze kulielewa ndilo hili: wakati ambapo unawalinda watoto wako, unawafundisha kuwa na ujasiri. Wakati ambapo wanajihisi hawako peke yao, unawafundisha kuwa na ujasiri katika maisha, na unawafundisha kuweza kusimama kwa miguu yao miwili katika dunia hii na kuweza kutembea kwa ujasiri, na hata maongezi yao ni ya ujasiri, usemi wao ni wa ujasiri. Wasimamapo mbele ya watu hawaogopi, ila wanajihisi wana ujasiri, sababu kuna baba aliyewalinda tokana na madhara na maovu yaliyo duniani, na kuwalinda tokana na wenye kuvunja moyo na wenye kudidimisha. Kwa hivyo tuna kazi sana sana baba wanaonifuata, tuna kazi nyingi baba mnaonifuata za kuweza sio kulinda tu wake zetu, hata watoto na watoto wa watoto wetu pia tuwape ulinzi ule. Basi nataka nikome hapo kidogo, kisha upande ule mwingine wa studio uweze kuletewa wimbo unaoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Mataro TV.
Mataro TV.
Basi mpenzi mtazamaji wa Mataro TV, basi najua ya kwamba umejifundisha mambo mengi na unaendelea kupata ufahamu wa hali na mambo jinsi ambavyo inatakiwa yawe. Basi tunapokuja kuendelea kutamatisha sehemu hii ya kiongozi anayelinda, nataka niseme ya kwamba kama kuna mahali dunia imeenda mlama ni sehemu hii. Familia nyingi siku hizi hawajihisi kuna mtu anawalinda. Familia nyingi siku hizi wametengana, ingawaji wanakaa chini ya paa moja ama chini wako katika nyumba moja, ila hakuna anayejali mwingine. Hapa nataka nitoe ushauri niseme ya kwamba kuna wale pengine wanauliza, nitalinda mtu mzima namna gani? Nitamlinda mke wangu namna gani? Basi tuelimishane kidogo hapa na niweze kutoa ushauri kama huu. Niwaambie wanaume, mwanamke yoyote anatamani ajihisi ana mtetezi maishani mwake. Usije ukamwacha mwanamke ama mke wako akatembea peke yake sehemu mahali ambapo unatakiwa uwe pamoja na yeye. Mara nyingi wanaume wengi wamejipata mambo imewaendea mlama na familia zimeingiliwa kati na shetani na zimeingiliwa kati na wabaya wa dunia hii, sababu mume aliondoka sehemu ya kulinda. Mke hatakiwi ajihisi hana mtu wa kumlinda. Unaona mke wako ametukanwa na unasema hata wewe si una mdomo. Basi na makosa makubwa sana wakati ambapo mke wako ametukanwa na badala ya kumlinda na kumtetea unasema na hata yeye ako na mdomo. Wengine mnaachilia wake zenu waende waaibishwe katika familia zenu. Mahali ambapo umetoka familia yako haimheshimu mke wako. Kumbuka, mke wako hawezi kujitafutia heshima kwa familia yako. Ni wewe unayemtetea mke wako katika familia na jamii yenu ili apate heshima. Kama hutamkinga na dada zako, kama hutamkinga na ndugu zako, atayumbayumbishwa, atadhalauliwa, atadunishwa na atajihisi hana mwenyewe katika ile familia. Basi nahusunika sana nikitangaza haya ya kwamba wake wengi ambao mnanisikiliza na ambao mtaendelea kunifuata ndio wanaojitetea na kujipendekeza katika familia ya kina mume wake. Haitakiwi iwe vile. Nataka nishauri kila mmoja atakayesikia mafundisho haya na anayefuatilia mafundisho haya, ni jukumu lako wewe kijana kumtetea yule binti kwa watu wenu, kumheshimisha yule binti kwa watu wenu, na vivyo hivyo naye atakuheshimisha kwa watu wao na atafanya upendeke kwa watu wao. Basi kutoka hapo lazima ujue hata kanisani, wale ambao mnaingia katika dini na mnaingia katika kanisa, sikia mambo haya. Simama vizuri na mke wako, mtetee mke wako. Wenye kumjeruhi ni wengi kanisani. Mume usifurahie mashabiki ambao wanakuja kukuambia makosa ya mke wako. Wewe haujielewi. Nataka usikie kutoka leo, hata kama ni kanisani, wewe ndiye utakayetoa ulinzi, ndiye utakayemlinda mke wako kanisani, utakayemlinda mke wako kwa ploti mahali ambapo mnaishi, utakayemlinda mke wako kijijini mahali ambapo mnaishi, utakayemlinda mke wako tokana na waovu wa dunia hii. Wacha kila mmoja ajue huyo mke ana mwenyewe, jinsi watoto watakavyofahamika wana mwenyewe, vivyo hivyo mke ajulikane ana mwenyewe. Basi sikia hii, Wakati ambapo kumeitanwa mikutano, usimuache mke wako aende mikutano ambao hauijui. Simama naye kama ni kwenda kwa mikutano, kama inawezekana, kama ni mikutano ya hadhara, ile mikutano tembea na yeye. Usimwambie we toka enda mikutano, basi utapata mwanasi wako hivi karibuni. Na basi sababu hatutaki kuona makosa yakiendelea, nataka niseme kwa yoyote mwanaume, ilikuwa ni kazi ya baba mzuri kumwelimisha kijana wake kulinda sio tu mali, bali kulinda na hata nyumba yake. Kuanzia siku ya leo, wewe ambaye ulikuwa unasema mke aondoke aende kesha peke yake atakupata asubuhi, kama huwezi, huna neema ya kesha, basi sindikisha yeye, uache amefika kanisani, na ikiwezekana mchukue asubuhi. Usimwachie wanaume wapeleke kesha, utapata mwana si wako wewe. Basi kila mwanamke anaona hofu wakati anajua hana mwanaume anayemlinda, hana mwanaume anayemtetea. Ujue hivyo na ujue siku ya leo. Na wale ambao mnaleta vichwa mnasema mtu mzima nitamtetea namna gani? Basi sikia hivi, kama angekuwa anatakiwa aishi peke yake hangeolewa, lakini utakapokubali kuwa binti wa mtu, basi ujiandae pamoja na kumuoa kuweza kumtetea, kumkinga na kumlinda tokana na hali na mambo yote yasiyofaa. Hapa ninapomalizia, wanaume na waomba sana, sababu nitaingia katika sehemu ya kumuongelelea mwanaume kama kuhani. Endelea kuombea mke wako, ana maadui wengi sana katika ulimwengu wa kiroho. Ana maadui wengi katika dunia ya kawaida. Kwa hivyo kama hutasimama kama mtetezi kuhani katika maisha ya mke wako, anaweza kuingiliwa kati na mashetani, anaweza kuingiliwa kati na wabaya na wachawi wa dunia hii. Kwa hivyo kuwa mtu wa kumlinda sio tu kwa mambo kawaida, na hata katika dunia ya kiroho ushiriki kulinda na kumkinga mke wako. Basi hayo ni baadhi ya machache ambayo nimeyataja ili ya kuelekeze kwa mengine. Na kwa hivyo usije ukapuuza sehemu hii ya mwanaume kama anayelinda ama mwanaume kama mlinzi wa nyumba yake. Na ukumbuke, unavyoendelea kuwalinda wengine, vivyo hivyo lazima ujilinde na ujikinge, sababu dunia hii imejaa maovu, dunia hii imejaa hasara, dunia hii imejaa mambo ambayo ni ya kuvunja moyo sana. Usipojilinda na kujikinga vizuri, mabaya yanaweza kubisha hodi wakati wowote. Na kwa hivyo ni matumaini yangu ya kwamba umeelimika vizuri, na wamama ambao mmenifuatilia, basi video hii wacha mzee wako aisikie, usimfiche mzee wako, wacha aelimishwe. Pengine hakupata mshauri, hakupata baba wa kumkuza katika mambo haya. Kwa hivyo usimfiche video hii, endelea kugawa naye. Watoto watakapoenda kulala, mwekee video hii, mwambie mume wangu, mpenzi wangu, kuja tusikie jambo lililo hapa ama maneno ya ushauri yaliyo hapa. Na utakapofanya hivyo, najua kuna mengi yatabadilika. Sitaki umwekee watoto wakisikia. Mwanaume yoyote anadharau na anachukia wakati unyonge wake umeuweka wazi. Basi chagua wakati ambapo umeenda kulala, wakati watoto wamelala, mwekee kanda hii aisikilize polepole. Mwambie pia aingie kwa Mataro TV, shule ambayo unasoma bila malipo, na shule ambayo utaelimishwa na kuelimika vizuri, na mahali ambapo utarekebishwa mahali kumepinda kunyoke. Basi mambo hayo yashike vizuri, na ukumbuke si hakuna kwingine uwezapo kupata mambo kama haya na ushauri kama huu ila tu kwa Mataro TV, ambayo naomba uifanye TV yako wakati wowote ule. Basi using'atuke kwenye mitambo, Tungali tunaendelea katika vipindi ambavyo vitaendelea kufuata. Sasa tuingie upande ule mwingine wa mitambo, tuletewe wimbo ambao utatuburudisha kwa njia nzuri kama hii.
Mataro TV. Mataro TV.